Tukianza ni kwamba huduma ya vijana wa taifa NYS imetangazwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwa bora zaidi katika kupambana na makali ya virusi vya korona. Wakati huo huo, Rais Kenyatta amezindua mtambo wa kisasa wa kuwasaidia vijana kusaka ajira nchini. Willy Dennis Njiru anatufungulia jamvi la upeo wa TV47.
Rais Uhuru Kenyatta amepongeza taasisi ya huduma za vijana wa taifa NYS kujizatiti kupambana na makala ya virusi vya korona. NYS kufikia sasa haijaripoti kisa chochote cha korona.
Indeed, as a country, as we contend with the third wave of the COVID-19 pandemic, all Kenyans should look to you and to your institution as an example of how ordinary life can continue safely and responsibly and in full fidelity with the preventative measures put in place to save lives and to secure public health.
Rais Uhuru Kenyatta akishuhudia kufuzu kwa vijana wa NYS katika chuo cha mafunzo kwa vijana Gilgil. Rais Kenyatta wakati huo amezindua mtambo mpya wa kuwezesha mahafala kusaka nafasi za kazi.
I am very keen on securing job placement opportunities for the youth, both in the public and private sector, especially you who have shown such great patriotism, discipline, and commitment to your country. In this regard, we have developed the National Youth Service Repository System of all graduates' data, which will maintain and share with prospective employees.
Mtambo huu ukitazamiwa kuwa na uwezo mkubwa kiusalama wa kutoharibiwa kwa nakala zake na kutoa vitengo mbalimbali vya masomo. Mtambo huu utawezesha makurutu kusaka nafasi ya kuongeza masomo yao, halikadhalika nafasi zilizoko za kazi kwenye vituo vyake nchini.
We celebrate your perseverance, your endurance, your discipline, your courage.
Favor.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Gilgil kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.